Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Natarajia tuanze masomo yanayohusiana na tiba asili kwa kuku. Masomo ambayo yatahusisha majani, mboga za maboga, mnaita wengine wanaita nini? Wanaita nini? Kabwagila sijui. Sisi kwetu tunaita likolo linanyungu. Mapapai, majani ya mpapai, lakini hata mizizi pia ya majani ya mpapai, Mungu akitusaidia. Lakini majani ya mpera, guava leaves. Mchunga chunga ule, lakini mkaa. Niliwahi kuzungumzia huko nyuma unga wa mkaa ule au mkaa wenyewe unauponda ponda hivi. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu akitupa kibali tutashughulikia hayo maswala. Tutashughulikia hayo maswala. Pale kwenye comment section tutakuwa tunajibu maswali mafupi. Kuna swali jingine unauliza, unaona swali unalouliza linahitaji maelezo marefu ili iweze kukusaidia. Siwezi tu nikakurupuka nikakujibu pale. Nikikujibu pale ni short, hautanielewa. Na ndio maana huwa nasema hili swali litakuja na mada yake. Tunaelewana? Kuna mtu amenitumia jana message amesema nimepokea vifaranga wangu lakini wameanza kufa. Sasa hivi wameshakufa sijui vifaranga 5 sijui 6. My dear, swali kama hilo lilivyo linahitaji ufafanuzi. Siwezi nikakujibu tu fanya hivi. Linahitaji ufafanuzi zaidi. Ni vizuri ukiwa na swali kama hilo la haraka piga simu ili tuweze kuongea. Lakini ukiuliza hapo siwezi kuandika hapo. Mimi kwanza niwaambie ukweli, mimi ni mvivu sana wa kuandika message. Comments zile hivi ndefu, mimi ni mvivu sana. Lakini pia mimi sina macho ya kusoma zile message. Sina macho ya kusoma zile message. Mtu unaniandikia kwenye comment section yani gazeti hivi. Jamani, jamani. Hapo mnasema Madam Rose, Madam Rose, mnanisema. Haya, Mungu anawaona, Mungu anawaona. Hata ungekuwa wewe usingeweza. Haya, unanipigia simu, unaniuliza swali. Kwenye simu usiniulize swali ndefu. Niulize swali fupi tu nikujibu. Ukitaka nichukue muda na wewe zaidi ya dakika 10 hivi, lazima unilipe. Kwa sababu na mimi nina kazi zangu. Mimi ni very busy person, niwaambie kweli. Mimi niko kweli very busy. Yaani nina mambo yangu mengi ya kufanya. Of course kwanza kiafya siko vizuri sana. So nina muda mwingi wa kupumzika, lakini nina mambo mengi pia ya kufanya. Unanielewa vizuri? So ukitaka nikueleze mambo mengi kwenye simu, you have to pay me 20,000 shillings. Tuma kwangu, then tutakaa. Tutaongea, utauliza maswali yako yote na mimi nitakwambia kila unachotaka kujua pale. Baada ya pale, alamsiki. Tunaelewana? Kwa hiyo hapo uliza tu swali fupi. Sasa huyu anayeniambia kwamba jana vifaranga wake wanakufa sana. Kwanza sijui amewapokeaje. Na sijui leo ni siku ya ngapi. Sasa je, pale nitaanza kuandika wana siku ngapi? Ni aina gani? Wana siku ngapi? Atajibu. Aina gani? Atajibu. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi ya kuongea hivi kwenye message. Wewe ungeweza? Wewe hapo ungeweza? Acheni hizo. Nyie msinichanganye kabisa. Haiwezekani, lazima upige simu ndo nikuulize maswali. Kwamba wana siku ngapi? Ni aina gani? Unawalisha nini? Unaona? Haya maswali ni ya msingi. Prior questions ni very important to know how many days your vifaranga is. Ulikuwa unawapatia nini hao vifaranga? Ni vizuri sana kujua. Ndipo hata ukienda kwa daktari anakuuliza, unajisikiaje? Kichwa kinauma. Umeanza lini? Una siku ngapi? Hizo ni prior information lazima mtu azipate kabla hajakupa solution ya hilo tatizo lako au hajatafuta solution ya hilo tatizo lako. You have to give him such information ili kwamba aweze kufanya vizuri, kuconceptualize na kujua hapa tatizo litakuwa wapi. Mind you, me I am not a doctor. Mi sio daktari wa mifugo. Kila siku nawakumbusha hilo. Kile najua ndo nitakupa. Kile nisichojua sitakupa, nitakushauri kamchukue daktari. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo usikalili usiku wa manane. Tena huyu amenitumia message usiku wa manane. Ilikuwa saa 7 kasoro. Madam kuku wangu anakufa sana kweli jamani. Nikamuuliza, hebu angalia saa yako saa hizi ni saa ngapi? Na because I was busy with my computer, kuna kazi nilikuwa nafanya. Nikamwambia angalia saa yako ni saa ngapi. Afu watu ukiwajibu hivyo wanakuambia yuko rudi, oh mkali, oh sijui nini. Wewe ungeweza? Tena ninachofanya mimi wewe hata robo yake huwezi kufanya. So Sasa ili kwamba niweze kukusaidia, uniambie au vifaranga wako wana siku ngapi, uliwapokeaje, uliwapa nini na nini. Alafu ni vizuri wafugaji kuwa karibu na madaktari wa mifugo. Wale madaktari wa mifugo wala hawana hela nyingi. Nikwambie, ukimkaribisha daktari wa mifugo kwenye banda lako, akichukua nyingi sana labda 30. Lakini atakapokuja kwenye banda lako hapa atakuwa amekufanyia vitu vingi, vitu vingi ambavyo hata wewe mwenyewe vingine hukujua kama ni tatizo kwa hao kuku wako. Atakuwa amesolve matatizo mengi sana hapo kwenye banda lako. Ni faida kubwa sana kumleta daktari wa mifugo kwenye banda lako. But people wanaogopa kutoa tu 20,000, 30,000. Ngoja nikwambie, huwezi kupata pesa kama hujatumia pesa. You have to use money so that you can gather money. Huwezi kupata pesa kama hauna pesa. Tumia pesa ili upate pesa zaidi. Sasa kama unaogopa kumleta daktari, mimi sio daktari. Mimi natumia ka uzoefu tu kadogo. Kile nakijua nakwambia. Nisichokijua nakwambia muite daktari. Ndio msaada wangu unaishia hapo. Kwa hiyo we dada, kama umeingiza vifaranga na kama unafuatilia video zetu, hebu nenda kwenye video zetu zile tunazopokea vifaranga, uangalie ni vitu gani tunavifanya pale, ni dawa gani tunazitumia pale. Angalia keji, angalia kila kitu, afu wewe uangalie wapi umekosea. Lazima utajua tu wapi umekosea. Kama unaingiza vifaranga tu kwa sababu umesikia kufuga kufuga kuna faida, sijui kufuga nini, alafu hujapata prior education about it, utafeli. Watakufa wote. Na ndio maana huwa nawashauri kwanza tafuta elimu ya awali kuhusiana na ufugaji, alafu ndo anza kuingiza mzigo. Usiingize mzigo hujui ABC kuhusu ufugaji. Watakufa wote. Watakufa wote. So sio vizuri sana kupigiana simu saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, alafu kutumiana message. Hiyo namba mimi nimeiweka hapo, niliwahi kuitoa hiyo namba kwa sababu ya upuuzi kama huu. Mimi nimeweka hiyo namba sio unitumie message, nisome nikujibu message. Nikikujibu message natumia pesa yangu. Message moja shilingi 54. Sio kama mnajua ile message ina pesa. Kwa hiyo ukinitumia message mimi nikikujibu natumia pesa yangu. Wewe unakuwa umenipa nini hapo? Nikikupa hiyo namba, piga simu tuongee ili tubadilishane mawazo. Sio unanitumia message unakimbilia kwenye WhatsApp. Ukikimbilia kwenye WhatsApp na kublock. Ukituma message pia na kublock. Sijibu. Nimeweka hiyo namba hapo ili upige tuongee. Nikushuti maswali yangu unijibu, tuangalie namna gani tunasolve tatizo. Wewe unataka tu nikupe tu simple simple. Wewe mimi mwenyewe natumia hela, sawa? Tumia pesa ili upate pesa. Sasa kama unataka kutumia pesa ili upate pesa, basi kaa pembeni, kufuga hautakuweza. Hautaweza kufuga. Tuambizane ukweli, tuache kufichana mambo. Hivi wewe, mimi hivi ninavyotoa video zote, kuna watu hapa hapa pa YouTube hapa. Toka nimeanza mimi kufuga, wapo hapa YouTube na mimi. Hakuna hata siku wamenipa mimi hata shilingi moja. Na wala sijawahi kuwapigia hata simu naomba hela. Sijawahi. Lakini wanatumia hizi video, wanatumia hii elimu na wanafanikiwa. Kwa sababu gani? Wako makini na wanajua wanachokitaka. Lakini watu ambao hawako makini na watu ambao hawako serious, ndo anasikiliza tu kidogo, hata video moja ile anasikiliza haimalizi, anakutafuta kwa sababu tukaona kuna namba, uanze kumpa majibu tu ya kirahisi rahisi hivi. You stop that. Hautafuga. Hautafuga. Kuna watu hapa wanafuga, mimi hawaja hata kunipigia. Kwenye comment ndo utawasikia, mimi nimefuata hizi. Nakwambia saa hizi napeta tu. Nimeuza sijui nini, nimepata faida. Sijui, utawasikia kwenye comment. Lakini hawajawahi hata kunipigia simu. Kuna watu hapa wanasikiliza video zangu, wanazidownload. Mtu amejaza mavideo yangu kwenye simu yake hivi. Akiona kitu anakimbilia hapo, akiona kitu anakimbilia hapo. Hiyo ndo namna kuwa scavenger, ndo namna ya kusoma, ndo namna ya kujifunza pia. Nipo hapa kukusaidia wewe na sipo hapa kukupa wewe kirahisi rahisi. Njia ya mkato hamna. Hii ninayokuambia ndo njia. Unataka kufanikiwa, work hard. Work hard. Hakuna kitu rahisi rahisi hivyo unavyofikiri. Saa 7 za usiku kweli unipigie simu? Nimepumzika, unipigie simu. Wewe ungeweza? Bwana, acheni mambo zenu bwana. Acheni mambo zenu. Nimesema kwamba tunaenda kuanza tiba asili kwa ajili tu ya wale wageni wageni wale, kwa sababu wanaona kuzitafuta zile video kule chini ni mbali sana. Nitazirudia tu kwa ajili yenu. Nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. I love you. One love.